Na mtazamaji wa Nyanga Sport TV, tupo katika ofisi za timu ya Mwenge kupitia hapa kisiwani Zanzibar, na tupo hapa na rais wa Mwenge ambaye anafahamika kama Seif Saidi, ambaye tutaweza kufahamu juu ya kile ambacho kimejiri kwa siku ya leo, na hususan ni taarifa ambazo zimepatikana juu ya shutuma yao ya kupokea barua kuhusiana na upangaji wa matokeo kati ya mchezo wao Mwenge pamoja na Chuoni FC ambao ulimalizika kwa 3-0, ambapo Mwenge alikubali kichapo hicho. Labda tunahitaji kufahamu zaidi taarifa hizi wamezipokeaje wao kama Mwenge, yeye kama ni rais wa Mwenge, hili analizungumziaje? Tunahitaji kufahamu juu ya shutuma hizi ambazo zimejiri hivi leo kuhusiana na taarifa kwamba mmepokea barua ambayo mmepigwa faini ya shilingi milioni 1 pamoja na kupokonywa alama 3. Labda taarifa hizi zina ukweli gani kwenu?
Kwa kweli ni mtangazaji, mimi mwenyewe binafsi nashangaa sana kutokana na hizi taarifa zilivyokuja na zilivyopokelewa, kwamba mimi kama mtendaji ni mtendaji, lakini katibu yuko Pemba. Hapa nyuma tulipigwa faini ya mechi ambayo tulikuwa hatukucheza, lakini faini ile siku tulikuwa hatukucheza, asubuhi yake tu saa 4 barua ilifika Pemba kwa katibu. Lakini nashangaa jana mimi sikuwepo uwanjani Mau, ila saa 1 alinipigia kocha wangu msaidizi wa timu ya Mwenge kwa kunitaarifu kwamba kapewa barua na mtu wa ZFF anayekaa mlangoni kwa ajili ya timu ya Mwenge. Kwa hiyo cha kushangaza ni kwamba kwa kweli, kwanza mimi nashangaa hizi taarifa zinavyokuja na mwelekeo jinsi unavyotoka, kwamba tumepanga matokeo. Tupange matokeo ili iweje, na wakati timu tayari iko katika sakramenti ya kushuka na ishashuka kutokana na ratiba. Sisi tunajua hali ya mpira Zanzibar ulivyo sasa hivi. Tulikuja hapa na timu tuliweza kuirejesha, lakini kwa uwezo wa Mungu baada ya kukaa viongozi tukakubaliana vizuri, timu tukairejesha, na twashukuru sana kwa msaada wa katibu mkuu wa chama hichi ndugu Omar King, aliweza kuifanikisha kutusaidia chochote, timu itakaweza kurudi na ikaweza kukamilisha michezo yake iliyobaki. Lakini tunashangaa jana kupokea barua kwamba tumepanga matokeo. Tumepanga matokeo baada ya kufungwa 3. Kwa nini tusipange matokeo huko nyuma? Au kuna timu zimepanga matokeo? Kwa sababu kuna timu Jamhuri keshafungwa 5 na Zimamoto huko nyuma. Polisi keshafungwa 5 mara 2 mfululizo huko nyuma, hakupangwa matokeo. Yaani mimi ninachohisi, nahisi kwamba ndani ya ZFF kuna msongamano, na msongamano huu ndio unaosababisha mpira wetu kutokuwa mzuri na utaendelea kufa kutokana na maelewano hayapo. Naweza kusema kwamba pengine kuna watu wanatafuta nafasi katika ZFF kuona inaharibu, na sana ZFF haijajielewa kwamba kuna watu wanataka kuharibia, kwa sababu ligi ilistopu kutokana na matatizo ya corona. Baadaye serikali ikatoa mwongozo, timu zikaja ikachezwa ligi katika kituo cha Unguja, na twashukuru serikali imefanya juhudi kutoa pesa yake milioni 21 kwa ajili ya ligi imalizwe. Lakini leo tayari ligi imechezwa, unaambiwa kuna michezo haipungui 5 kwamba imefutwa kwa ajili. Je, unashangaa zaidi kwamba timu imecheza jana, leo inatolewa barua kwamba je, tayari imechunguzwa na imethibitika. Kwa hiyo kwanza sisi tunaitaka ZFF ituthibitishie Mwenge kwamba kuna kitu chochote tumekipanga au tumekipokea kwa ajili ya kupanga matokeo. Kwa hiyo hili kwanza naitaka ZFF ikae iombe radhi kwanza. Timu ya Mwenge imepokelea swala hili kwa masikitiko makubwa. Nimepokea barua jana ambayo katibu wangu nimemtaarifu kwamba nimepokea barua ya kutoka ZFF iliyotiwa saini na Hussein Ahmada, mwendesha mashindano. Kwa hiyo kwanza namtaka Hussein Ahmada, mwendesha mashindano aliosaini barua ile, aiombe radhi klabu ya Mwenge, wakati Mwenge ipo tangu 53 na ishapita viongozi wa ZFF wingi ambao haijawahi kutokezea, ijetokezee mwaka huu kwa ajili kuna lipi kubwa, hata tuseme kwamba tupange matokeo kwa lipi kubwa. Kwa hiyo hili inasababishwa na wenye wao ZFF kwamba hawajielewi wala hawajui wanachokifanya katika ligi ya Zanzibar, na hii hapa inasababisha hata kuiweka katika mazingira magumu wale ambao wanaongoza serikali kutokana na hii ligi ya Zanzibar ilivyo, kwa sababu serikali imejitahidi, imetoa milioni 21, lakini cha kushangaza kwamba wao sasa ndio wanaosababisha kwamba serikali ionekane haijafanya lolote, kwa sababu kuharibu michezo hii iliyokuwepo ni kuidhofisha serikali katika mazingira haya. Kwa hiyo mimi naomba ZFF Ikae itoe ushahidi wa dhati, itoe ushahidi wenye kuelekea kutokana na kuweza kuidhalilisha klabu ya Mwenge Sports Club. Kwa hiyo tumechukia, tena tumechukia, na hili hatutosimama hapa kwa ZFF kutudhalilisha kwa klabu yetu ya Mwenge Sports Club.
Kumekuwa kuna malalamiko mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa juu ya mashindano haya ya Ligi Kuu ya Zanzibar, upangaji wake wa ratiba ya michezo. Imekuwa wengi wamekuwa wakitoa malalamiko yao kwamba ratiba haiko katika mfumo mzuri ambao umekuwa ukitesa baadhi ya vilabu. Hili kwako wewe kama rais, kama mdau wa soka, lipo vipi kwako?
Mimi yote nailaumu ZFF ni kwamba waliopo katika taasisi ya ZFF yaonesha ni watu wenye waliosoma katika mazingira yao ya kutafuta maisha, si waliosoma kwa ajili ya kusaidia mpira wa Zanzibar. Wapo wamesoma kwa ajili ya kutafuta maisha yao binafsi, lakini elimu yao haipo katika kuisaidia mpira wa Zanzibar ukue na kama uko nyuma ulikotoka. Ndio maana nikakwambia ZFF, chama cha mpira kishaongozwa na watu wengi tofauti huko nyuma. Haya hajawahi kutokezea, lakini mwaka huu tangu kuingia hii ZFF imekuwa sasa, tangu kuanza kwa kuingia ZFF ni migogoro, mpaka hapa tunafikia ligi kumalizika bado ni migogoro. Kwa hiyo mimi nina imani ndani ya ZFF kuna watu hawaitakii mema mpira wa Zanzibar wala haitakii mema Tanzania yetu, kwa sababu tunashangaa tangu tuanze kwa ligi ni migogoro mpaka tunamaliza ni migogoro. Kwa hiyo mimi nasisitiza ZFF kupitia katibu wa mashindano aliotoa barua ile, tunamuomba mara moja klabu ya Mwenge aiombe radhi klabu ya Mwenge mara moja, kwa sababu hii klabu ipo tangu 53, wamecheza wazee wetu, kaka zetu, ndugu zetu, na mpaka leo sisi tunaiongoza, halijawahi kutokezea hili. Kwa hiyo tunashangaa, tunamuomba ili kwa kuinusuru mpira wetu wa Zanzibar, basi ZFF kupitia katibu wake wa mashindano aiombe radhi klabu ya Mwenge Sports Club au alete vithibitisho kwa kuweka mazingira sawa.
Wakati ukilizungumzia hilo, ukijiamini kwamba labda muombe radhi kutokana na kwamba mmekosewa, labda vithibiti vipi ambavyo wewe kama wewe unahisi kwamba vina kufanya uweze kuzungumzia kwamba kuna sababu za kuomba radhi nyinyi kama Mwenge katika shutuma hii ya kupanga matokeo?
Kwa sababu mchezo wa chuoni umechezwa juzi, jana timu imesafiri, na nina imani kama jambo lolote lenye shutuma, kabla kutoa hukumu unatakiwa vile vile kuweko na uchunguzi. Je, ZFF amefanya uchunguzi wa kutosha? Na vile vile ZFF wamethibitisha hilo mpaka kutoa? Kwa maana kama kuthibitisha kitu, kwanza ni wale ambao waliofanyiwa hilo swala ni kuitwa ama kutafutwa njia mbadala ya kuweza kukamilisha taratibu. Kwa hiyo mimi nina imani ndani ya jana moja tu, jana moja, kwamba wamepata uthibitisho kwamba sisi tulipanga matokeo. Kwa hiyo tuna imani kwamba hii ni njama ambayo ilikuwepo. Sijui njama hii wamekusudia nini, kuiua klabu ya Mwenge au kuiua mpira wa Zanzibar au wao wajiwekea mazingira gani? Pengine ndo nazungumza kusema kwamba pengine ndani ya ZFF kuna watu uongozi wanaotaka hawautaki. Kwa hiyo wanafanya hili kwa ajili ya kuwaboronga hawa viongozi, alimradi waondoke wakae wao. Kwa hiyo mimi nina imani hiyo kwamba ZFF ndo wanaosababisha mpira wa Zanzibar kuua, kwa sababu hawako makini, hawajielewi.
Vilabu vitano kutoka kisiwani Pemba, tumalizie na swala hili kwamba wameweza kuteremka daraja, namaanisha Chipukizi, Macho Mane, Mwenge, lakini na timu nyingine mbili ambazo Jamhuri pamoja na timu nyingine ambazo zimeweza kushuka daraja. Labda hili lipo vipi kwenu ukiona kwamba vilabu vingi mara hii takriban vilabu vyote kutoka kisiwani Pemba vimeweza kushuka daraja? Kwa maana msimu ujao tutakuwa na timu moja tu kutoka Pemba ambayo itakuwa imepanda kwa mara hii. Hili labda lipo vipi kwenu, mnalipokeaje vipi?
Sisi Mwenge na vilabu vya Pemba tangu mwanzo tulisema kwamba hii ligi inaendelea kufa kwa sababu kutokana na ligi ya Zanzibar kuwa klabu ya Pemba hamuna hata vilabu viwili vitatu, at least vilabu viwili vitatu ama vinne, basi ni kuua mpira wa Zanzibar. Kwa sababu Pemba kuna vilabu pale kama Mwenge, Jamhuri, Chipukizi, ambavyo hivyo ni vilabu tangu kipindi kirefu zipo hizo klabu.
Na mpira unaendelea kuendelea kuwepo, lakini sasa hivi kutokana na hili lililotokezea timu kushuka daraja Pemba zote tano, basi tayari total kwamba mpira wa Zanzibar umekufa na unaendelea kumaliza. Ushakufa sasa hivi unaendelea kusomewa tu, manake ishasoma hitma, ishasoma 40, sasa inaelekea kwenda kusoma ile inaitwa tahatimu. Kwa hiyo sasa hivi inaenda kusoma tahatimu, inamaliziwa ndani ya siku mbili hizi hapa mpira Zanzibar kusomewa tahatimu. Mpira ushakufa zamani, kwa hiyo sasa hivi unasomewa tahatimu tu.
Labda kwa kuongezea, mmejipangaje hili? Labda mna maoni gani, mna ushauri gani kwa ZFF juu ya sakata hili?
Sisi hatujajipanga chochote, hatuna uwezo wa kulipa milioni 1, hatuna uwezo wa kufanya chochote. Wao ndio tunasubiri uwezo wao wa kufanya, kwa sababu wao ndio wameona uwezo, ndio wenye chama cha mpira. Kwa hiyo wao, sisi tunasubiri kila watakachokifanya tunapokea, lakini nasisitiza ZFF kupitia mwendesha mashindano Hussein Ahmada aiombe radhi klabu ya Mwenge, bila hivyo makubwa yanakuja kwa mpira wa Zanzibar.
Nikushukuru sana Rais Ali Seif.
Asante, nashukuru mtangazaji.
Na mtazamaji wa Nyanga Sport TV, tulikuwa katika ofisi za timu ya Mwenge kwa kisiwani Unguja, ambapo tulikuwa tumezungumza mawili matatu na rais wa Mwenge Ali Seif juu ya kile kilichojiri, shutuma dhidi yao kupanga matokeo katika mchezo wa Chuoni FC, ambapo milioni 1 pamoja na alama 3 ni faini kwao. Hivyo nikwambie kwamba bado sakata la ligi kuu ya Zanzibar lipo katika hali tete kutokana na hatua za harakati za mwisho kuweza kumalizika kwa msimu wa ligi kuu ya Zanzibar. Tuhuma zimekuwa nyingi juu ya upangaji wa matokeo katika harakati za ubingwa, lakini pia katika harakati za kushuka daraja. Nikwambie kwamba hatuna la ziada katika ofisi hizi kwa siku ya leo. Mimi ni Isaka Mohamed, lakini nyuma ya kamera ni Mundhir Al-Khudheri. Asante kwa kuwa nasi.